Kinaendelea nini hapo?
MBOWE tayari ameshakamatwa,
Amekamatwa katika mazingira gani?
amefika katika gari dogo aina ya Forester ambayo imefika mida hii ya saa 4 na dakika kama na nusu, akiongozana na mtoto wake ambao walikuja kwenye kuandamana. Wote wawili wamechukuliwa na jeshi la polisi.
Aha. Amekamatwa yeye pamoja na mtoto wake.
Yeye pamoja na mtoto wake ambaye anaitwa Nicole wamechukuliwa, wamepelekwa hapa hapa, sijui jeshi la polisi limeweza kuwachukua.
Wakati wanachukuliwa, walichukuliwa katika mazingira yapi? Yaani walikuwa wameshaanza maandamano, watu kutembea, ama walikuwa wakizungumza?
Ni kitendo cha wao walipofika tu, baada ya kufika hapa kuanza kuongea na waandishi wa habari na kuendeleza yale matamko kwamba hii ndio gharama ya kutafuta uhuru katika nchi yoyote. Lazima najua wamekamata viongozi wote na mimi pekee nilikuwa sijalala nyumbani, kwa hiyo ndio maana wameshindwa kujua nilipokuwa. Sasa ndio maana nimefika eneo hili.
Na mwanaye sasa hapo amekamatwa kwa sababu zipi?
Alianza kukamatwa kwanza MBOWE, baadaye mwanaye alipoanza kuongea na vyombo vya habari naye wakamkamata.
Na wakati mtoto anaongea na vyombo vya habari alikuwa anasemaje?
Anaendelea kuongea na vyombo vya habari, alikuwa anasema kwamba walikuja na babake kwa ajili ya kuja kuandamana, lakini walitokea siku nyingine hawajaweza kufika.
Okay, kwa hiyo tayari Lissu amekamatwa, MBOWE amekamatwa, Mnyika yeye vipi?
Pia tuna tetesi za kwamba Lema amekamatwa airport akiwa anatokea Arusha, akaweza kukamatiwa eneo la airport.
Airport ya Kisongo au ya Kia?
Hapana, airport ya Dar es Salaam.
Okay. Sawa, tunashukuru kwa hizi update, utaendelea kutujuza.
Sawa, tuendelea kujuza. Kuna dalili hapa mbeleni pia kama viongozi wa Chadema wanaweza kuwa wanatokea.
Wanaweza
Ngoja tutakupa update nyingine inayotokea hapa mbeleni.
sawa, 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 asante.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.